Hello. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes, naamini ya kwamba umuheri wa afya. Bwana amekuweka na kukuhifadhi mahali popote ulipo. Najulikana kama Reverend John Kivoya na mimi ni mwana wa Apostle James Kithia, na ninashukuru sana. Ninahudumu na kanisa la ATG, tuko pale Kayole Junction, na Bwana ametuweka zaidi na kutubariki. Mchana wa leo nataka nikuletee ibada ya mchana, na ninataka ungane pamoja na mimi mahali popote ulipo, na ninajua ya kwamba Bwana Yesu atakubariki sana sana sana. Na ninataka nilete ujumbe wa family deliverance, nizungumze kuhusu kupigania familia na kuiletea ukombozi, kupigania familia yako, kuondoa ile mbegu baya na kuleta ile mbegu nzuri kwa maisha yako. Utakumbuka ya kwamba tunapozungumza kuhusu family deliverance, number one, ukombozi unaanzianga pale unapojua, unapoangalia uone wale waliotutangulia au ndio tunaanzanga na wao, ili tutafute nafasi ya hiki kizazi wataleta duniani. Biblia inazungumza habari ya Abrahamu, na Abrahamu ndiye baba wetu wa imani, na misingi ya Abrahamu unaijua vizuri. Bwana alipotaka kupatikane watu ambao kupatikane viongozi wa kesho, kupatikane wafalume, kupatikane makuhani wa madhabahuni, Genesis chapter number 12, Mungu alimwambia Abrahamu, toka wewe katika ukoo wako, toka kwa nyumba ya baba yako na uende mpaka mahali ambapo nitakuonyesha. Na hapo ndipo sasa misingi ya kutafuta future ya kizazi cha Abrahamu ilianzia. Bwana alipotaka kuinua mbegu kubwa na mtu mkubwa na watu wakubwa kwa nyumba ya Abrahamu, alimuhamisha. Plani ya Mungu kwa maisha ya Abrahamu ni kutaka kumfanya mtu mkubwa na kutoka kwake ajiinulie mbegu mpya. Kila wakati tunataka kutafuta a new breed, lazima tuangalie kwa foundation waliotuongoza walipita njia gani na walipitia mlango mgani, ili tuangalie kama misingi iliwekwa vibaya turekebishe, na kama kuna roho iliingia ambayo haikuwa sawa tuing'oe na tuweke another new spirit itakayo lead our generation. Tukitaka kutengeneza kesho, lazima tuinue mbegu mpya. Maisha ya mwanadamu inaanzanga pale kwa family tree. Aliyetuleta duniani ni nani? Tunaangalia kutoka kwa baba. Maisha ya baba, misingi ya baba ilikuwa namna gani? Aliachieve nini katika dunia ya walio hai? Tunapoanzia hapo, nataka tusomewe hapo. Tuko na pasta wetu Pastor Alois, atatusomea pale kuanzia Genesis 12 kuanzia mstari wa kwanza, alafu tuta kick off kuanzia hapo. Nataka tunapoingia katika anga, ungana pamoja na mimi, kwa sababu tunakwenda kufly katika anga ziko juu sana, na tutasafiri kwa pamoja. Na kabla tutamatishe ujumbe huu, kilichoibiwa kitakuwa kimerudi kwako, kilichokamatwa kitakuwa kimeachiliwa. Kumbuka Yesu Kristo mwenyewe ndiye alisema ya kwamba mpanzi alikuwa amepanda mbegu iliyo nzuri, lakini ni adui alikuja akapanda magugu. Na hiyo ndiyo nataka sasa tuingililie. Ile mbegu ilipandwa kwa anga ya your good seed, ya your life, to make sure tumeing'oa na tumerudisha a new spirit for your future, na mambo itakuwa mazuri. Twende pamoja.
Katika Biblia kitabu cha Mwanzo 12 mstari wa kwanza, Bwana akamwambia Abrahamu,
Bwana akamwambia Abrahamu,
toka wewe katika nchi yako
utoke wewe katika nchi yako na jamaa zako na utoke hata kwa nyumba ya baba yako.
na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha.
Sasa Mungu anamwambia safari inaanzia hapo ya maisha ya Abrahamu. Anamwambia Ili nifanikiwe kufanya kazi kwa maisha yako na kwa future niweke misingi iliyo bora, na kwako nichukue kile ninataka. Anamwambia toka kwa nyumba ya baba yako na uende mpaka mahali nitakuonyesha. Twende.
Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa,
Kama utakubali kuondoka, mimi Mungu nitakufanya kuwa taifa kubwa na kukubariki.
na kukubariki na kulikuza jina lako,
Nikimaliza kukubariki nitalikuza jina lako na utakuwa baraka.
nawe uwe baraka.
Bwana anataka kulikuza jina la mtu wake na mtumishi wake. Baada ya Bwana kulikuza jina ya Abrahamu, alimwambia I will bless you and I will make you to become a blessing to the other people. Tuendelee hapo chini.
Mstari wa 3. Nami nitawabariki wakubarikio,
Nami nitawabariki wakubarikio,
naye akulaanie nitamlaani,
na yule anayekulaani nitamlaani pia.
na katika wewe jamaa zote za dunia
Katika wewe jamaa zote za dunia watakuwa wamebarikiwa.
watabarikiwa.
Sasa hiyo ndio ile mstari nataka tuanzie nayo na tuingililie kutoka kwa huo mlango, na ninataka unifuate vizuri mahali popote ulipo, kwa sababu hii ni ibada ambayo itakuletea uwezo wa kujifahamu mahali uko, mahali unastahili kuwa na mahali unaenda. Mungu ameweka a new foundation kwa Abrahamu, na ili kuinuke a new breed ile ambayo itategemewa katika hii laini ya Abrahamu, ilibidi Bwana aseparate Abrahamu na networks za kwao. Kwa hivyo njia ya kwanza ya Mungu kuleta baraka kwa familia na ukombozi, number one, lazima Mungu akutenganishe, akuondoe katika misingi ya kwenu. Na ninajua mahali popote ulipo unatufuata, ninaomba kabla niendelee, nimeachilia nguvu mpya kutoka kwa hii madhabahu na katika Restoration TV mpaka kwa hapo nyumba ulipo. Natangaza power ya kukuhamisha kutoka kwa misingi ya kwenu ikupate mahali ulipo. Kuna nguvu naachilia kutoka hapa, itakutransfer. Maana ukweli ni kwamba unaweza kuwa mahali ambapo baraka ikufikii. Unaweza kuwa mahali ambapo mkono wa Bwana hauwezi ukakufikia. Unaweza kuwa mahali ambapo Bwana hata akiwa willing kukubariki hawezi akakubariki. Na ndio Mungu inabidi ahamishe Abrahamu na ampeleke mahali ambapo anataka kumpeleka. Nataka tuanzie hapo. Family deliverance ni kutafuta kuendea familia yako na kizazi chako, tukitafutie mlango, tukitafutie nafasi. Kumbuka ya kwamba unaweza kuwa uliingia ukiwa mbegu nzuri, lakini katika ile familia umezaliwa kuna strong altar, kuna either evil spirit ambayo imekuwa ikicontrol mbegu ya kiume ama mbegu ya kike. Na ndio nataka tuanze kuchimba na tuangalie ni nini kinazuianga katika familia zima. Mbona akuinuki mtu ako na sauti? Mbona akuinuki mtu ako na nyota kubwa? Mbona akuinuki mwanabiashara mkubwa? Mbona akuinuki kuhani mkubwa? Mbona akuinuki mtu anaweza akaongea kwa niaba ya familia ya watu wale wengine ili uponyaji uingie? Leo nataka tupambane na wewe na tuangalie kama ni mbegu baya tutaing'oa leo katika jina la Yesu Kristo. Kama ni ibada ilifanywa kwa familia zima, tutang'oa hiyo mbegu. Kama ni ibada ilifanywa na kukaachiliwa evil spirit kwa anga, ina control watu, ina control mbegu nzuri, ina control kusiinuke mtu. Natangaza hiyo madhabahu tutaibomoa. Kama ni mbegu baya tutaing'oa. Na ninataka tunapoanza family deliverance, kwanza nataka tupambane na yule huwa ana control familia. Kuna wale wanaitangwa giant, kuna wale wanaitangwa family giant. A giant ni ile jitu ambayo either inatumia evil spirit kucontrol. Inaweza kuwa ni sickness, inaweza kuwa huyo giant anaweza kuwa ni poverty, huyo giant anaweza kuwa ni sickness. So mlango wa kwanza tutakaoingililia ni kuangamiza family giant. Kill every family giant.
Wale majitu ambao huwa wana control familia, wengine wako kwa misingi, wengine wako kwa damu, wengine walisimama kwa kitendo, wengine walisimama tangia siku ile ulizaliwa, wengine walianzana na wewe siku ile ulienda shule, wengine wanaanzananga na sisi wakati tu umefika kwa mlango wa ndoa, wanaanzana na wewe. Kunainuka wingu kupersist na kupambana na wewe ili usiinuke katika ile kiwango unataka. As I am talking, kuna power ya kuangamiza every family giant wanao control, wale waliapa, wale walitoa sacrifice katika miungu ya zamani, wale walipanda kwa milima na wamesimama kwa milango ya familia wakasema kusiinuke mbegu mpya. Natangaza as a son of prophet, wherever they are, wanakwenda kupeana njia katika jina la Yesu. Na achilia upanga wa Bwana kutoka kwa hii madhabahu. Ninawatafuta, natangaza kila family giant aliyeinuka kublock highway, kuzima mbegu, kuzima nyota za wana katika familia, natangaza waanze kushuka kuanzia ule mkubwa, na achilia moto, na achilia upanga wa Bwana utawafangia mmoja kwa mwingine. Enzi za kutawala kwa Daudi, Bible inasema ya kwamba Daudi alipomaliza kuangamiza Goliathi na akainuka mfalme mwingine, kukainuka another giant, alikuwa anaitwa Ishbi-Benob. Ishbi-Benob. Katika kitabu cha 1 Samuel 21 verse 16, nataka tuangalie pale ngua wanaweza wakainuka kupigana na wakakuondolea adui. Musa amepewa uwezo wa kupigana, lakini Bible inasema miaka ya Musa ikawa imeendaenda na nguvu yake ikawa kuna mahali anafika mikono inaanza kushuka. And Bible says ya kwamba na Daudi Bible inasema Musa akatafuta Huri na Aroni. Tutakuja hapo verse 2 ama part ya pili tunapoangamiza family giant. Hebu tuangalie Daudi aliokolewa na nani? 1 Samuel chapter number 21 and verse 15. Twende pastor.
Samueli wa kwanza 21 kuanzia mstari wa 15.
Samueli wa kwanza 21. Twende pastor.
Je, mimi naaja na watu wenye wazimu? Hata mmemleta kiumbe hiki ili aonyeshe wazimu wake machoni pangu?
Yeah.
Je, ataingia nyumbani mwangu?
Ataingia nyumbani mwangu? Nataka ututafutie mahali Ishbi-Benob. I think ni kama sijui ni second ama ni gani. Tuangalie pale mahali ambapo family giant aliangamiziwa. Bible inasema vita ya pili, Wafilisti wakainuka wapigane na wana wa Israeli. Na kama kawaida Daudi ndiye alikuwa mtetezi. David ndiye alikuwa mlinda lango ya Israeli. Ushindi wote wa Israeli ulikuwa invested kwa maisha ya Daudi. Na Bible inasema mahali pengine hata waliambia Daudi ya kwamba wewe ndiye taa ya Israeli na hautarudi kwenda vitani tena, kwa sababu wanaweza wakazima taa yako na Israeli wakashindwa vita. Lakini hapa Bible inasema na kukawa na vita ingine dhidi ya Wafilisti na wana wa Israeli. Na maandiko inasema ya kwamba na Daudi akawa nguvu yake imepungua.
Samueli wa pili.
Samueli wa pili, twende pastor.
21 mstari wa 15. Basi kulikuwa na vita tena kati ya Wafilisti na Israeli.
Basi kulikuwa na vita tena kati ya Wafilisti na wana wa Israeli. Na unajua sasa, kwa sababu Daudi alikuwa ameinuliwa kupigania wana wa Israeli na kupambana na madhabahu za Wafilisti na kupigana na kila spirit ya Wafilisti, ilikuwa lazima watamlenga Daudi. Listen to me. Anytime Mungu amekuprepare kuwa family deliverer, ujue ya kwamba vita itakuwa kali. Number 2, shetani ataprovoke anga yako, atakutumia vitisho, atakutumia maroho ya kukusumbua kona zote. Na Bible inasema baada ya Daudi kuua Goliathi wa kwanza, imefika wakati wa Filisti wakainua another Goliathi, another fighter apigane na Daudi ili Wafilisti wa take over tena. Natangaza kila new devil, kila new giant ameinuka kupambana na ukoo yako. Siupokee nguvu ya kuwa deliverer wa familia. Natangaza nimekuja kwa asha la bagada. Hebu pastor tusomee, nasikia kuchamuka zaidi. Tusomee, inaenda inasemaje?
Daudi akashuka mpaka Ngobu, akashuka mpaka Ngobu
Daudi akafanya nini? Akashuka mpaka Gobu.
na watumishi wake pamoja naye,
Na Bible inasema na Daudi akatembea na vijana wake na watumishi wake
akapigana na Wafilisti,
ili apigane na Wafilisti.
naye Daudi akaishiwa na nguvu.
Bible inasema Daudi akaishiwa na nguvu. Baba, na kuomba Mungu wa Israeli, katika laini ya vita usiwahi kubali niishiwe na nguvu. Kuna mtu unanisikiliza katika hii vita unapigana, sometimes kuna mahali unafikanga nguvu yako inapungua. Bible inasema Daudi akapigana na nguvu yake ikapungua na kukainuka another new giant. Endelea hapo chini pastor.
Naye Ishibenobu
Naye Ishibenobu
aliyekuwa mmojawapo wa Warefai,
alikuwa mmoja wa Warefai.
ambaye uzito wa mkuki wake ulikuwa shekeli 100,
Bible inasema alikuwa na mkuki mpya ambaye mkuki wa Ishibenobu ulikuwa ni shekeli 100, 300 za shaba.
ulikuwa 300 za shaba kwa uzani, naye amejifungia upanga mpya.
Yaani na amejifungia upanga mpya. Kumbuka ya kwamba huyu ni adui mpya, huyu ni Goliathi mpya. Amekuja na mkuki mzito kuliko ule wa kwanza Goliathi alitumia. Number 2, amekuja na new tactics. Etakate babrika. Natangaza any demonic new tactics ambazo wanatumia na wameinua mfalme mpya kupigana na wewe. Natangaza Bwana akuinulie mtu mwingine atakayesimama na wewe, wakiinuka na new force ya kupigana na wewe, naye Mungu akuinulie mtu mwingine atakayekuja na new revelation. Wakati umefika, hatutasafiri kama Daudi wa kwanza. Bible inasema Daudi akiua Goliathi hakuwa na sons na hakuwa na daughters na hakuwa na jeshi alikuwa ameinua, lakini kabla kuinuke a new giant, Daudi alikuwa ame raise sons and daughters na alikuwa na kikosi chake cha vita. Bible inasema akainuka Mfilisti mpya anaitwa Ishibenobu na alikuwa na mkuki mpya. Bible inasema uzani wa mkuki wake ulikuwa ni kilo 300,000. Maandiko inasema na upanga mpya na ako na new tactics. Mimi natangaza hata kama watainuka na silaha mpya, pokea uwezo wa kupambana na wao. Wanaweza tumia sacrifice kubwa kukuliko, lakini wakati umefika, the blood of Jesus Christ ianze kuongea kwa niaba yetu. Nasema wakati umewadia. Kuna kizazi naongelesha, ujumbe huu utasafiri miaka 100, utasafiri zaidi ya miaka 200. Kuna mtu unanisikiza ukiwa kwa nyumba, lakini Bwana amenituma nikuje kwako na ujumbe mpya, nikwambie hata kama Goliathi wa kwanza amekufa, wanaendelea kuprepare the next Goliath, lakini Bwana ashukuriwe ambaye aliprepare kizazi kwa Daudi. Maandiko inasema na Bwana akamuinulia vijana, na mmoja Wa wale sons wa Daudi alikuwa anaitwa nani? Tusomee hapo chini, pastor.
Mstari wa 17.
Mstari wa 17.
Lakini Abishai
Lakini Abishai mwana wa Zeruya Aragebakatabriata.
mwana wa Seruya akamsaidia.
Lakini nani? Rudia pastor.
Lakini Abishai
Lakini Abishai mwana wa Zeruya akamsaidia
mwana wa Seruya akamsaidia, akampiga Mfilisti
na akampiga Mfilisti na akamuua.
akamuua.
Kuna mtu unanisikiliza na kumeinuka new devil, kumeinuka new enemy, kumeinuka new sickness. Wame raise a new altar, wame raise a new weapon. Bible inasema Ishbi-Benobu akaja na upanga mpya, akaja na mkuki mpya. Walifikiria Daudi huyu ni ule aliua Goliathi. Hawakujua Daudi alipojua ameua Goliathi hakuenda kukaa chini, aliendelea kujitrain, aliendelea ku raise sons and daughters. Oh, can I talk to our fathers? Nasikia kuongea na baba zetu, niseme ya kwamba kuna haja ya kuinua sons, kuna haja ya kuinua mtu wa kukushika mkono, kuna haja pia sons kutegemea baba. Ukikosa baba hauna kesho, ukikosa mtu wa kuongea kwa anga yako. Walifikiria huyu ni the same David, hawakujua Bwana anaandaa Daudi mwingine. Maandiko inasema na Daudi walipoinuka Ishbi-Benobu akiwa na mkuki mpya na upanga mpya, sikujua Daudi aliona nini, lakini Bible inasema ya kwamba na nguvu ya Daudi ikaanza kushuka na akaishiwa na nguvu, lakini kukainuka kijana anaitwa Abishai mwana wa Zeruya. Bwana amenituma nikuambie kuna mtu Bwana atakuinulia. Kunainuka Abishai. I command your Abishai to come quickly for your rescue in the name of Jesus Christ. Kuna mtu naongelesha na una face a new devil. Kabla huyo devil akuangamize, kutainuka your Abishai mwana wa Zeruya. Nasema kuna helper, Bwana ana creator. Wakiendelea kupanga vita mpya, naye Bwana atakuandalia mtetezi mpya. Wakiendelea kukupangia vile watakupiga knockout wakuondoe, naye Bwana ataendelea kukuinulia mtu mwingine atakayepambana na wao. Kama kutainuka Goliathi mpya, Daudi wa kwanza, listen to me. Goliathi alipambana na Israeli, akainuka Daudi akamweka chini. Bible inasema baada ya siku chache akainuka Ishbi-Benobu, Goliathi mpya kutake over, naye Bwana akainulia Daudi sons. Wa kwanza anaitwa Abishai mwana wa Zeruya. Bible inasema huyo ndiye aliinuka akapiga jitu akaliweka chini. Leo naingia kwa ofisi wa Abishai, nitangaze my father atapigwa, nitangaze your son atakufa. Kabla wazike mwanao, kutainuka mtetezi. Kabla upigwe risasi, nasema kabla mwanao hawajamfuta kazi na kuwe na mtu atapambana ofisini amegain nafasi. Nasema kabla wakupiga na magonjwa mpya. I am talking about killing every family giant. Na hii ndiyo ya kwanza, kuangamiza Goliathi wa kwanza. Goliathi akiongea Israeli hawana usemi, lakini Daudi akiapia Goliathi anadisappear. Natangaza your David appear now katika jina la Yesu. Majitu ikiongea hakutainuka mtu ako na sauti, hakuwezi inuka mbegu mpya kama Goliathi anaongea, lakini Ishbi-Benobu akienda kuinua Abishai alikuwepo, a make sure wamepambana. Sijui naongelesha nani. Kuna mtu uko karibu kufutwa kazi. I can see a new angel coming there to rescue your business. Kabla doctor aachilie evil reporter, natangaza your prophet is on your way coming to rescue your life in the name that is above all name. Hizi familia zinahitaji mtu. Nani atatetea nyumba yako? Kwa nyumba ya Daudi kumeinuka Abishai. Nani atainuka? Bwana amenituma nikwambie, ni wewe utategemewa kwa nyumba ya baba yako. Wewe ndiye mkombozi. Tuko hapa tuangamize that new devil, that new giant against your future. Endelea hapo chini. Akainuka Abishai mwana wa Zeruia. Alifanya nini?
Akamsaidia, akampiga Mfilisti, akamuua.
Akamsaidia na akampiga Mfilisti Na akamuua.
Ndipo watu wa Daudi wakamwapia wakasema,
Watu wa Daudi wakaapa na wakasemaje?
Wewe hutatoka tena pamoja nasi.
Endelea pastor.
Kwenda vitani, usije ukazima taa ya Israeli.
Sikia. Wakati waliona for the first time David nguvu yake imepungua, hawakuwa wamejua miaka ya Daudi imeanza kwenda, na Bible inasema for the first time nguvu yake ikashuka, lakini kukawa na left hand man akainuka akachukua silaha ya Daudi na akapiga Mfilisti akamuua. Wakati umewadia, kuna new breed Bwana amenituma niinue, kuna new generation Bwana anatafuta. Maana from that day Bible inasema ya kwamba na wakaambia Daudi, hautarudi kwenda vitani tena, wasije wakakuua. Na taa ya Israeli ikazimika. Naomba munisikilize, katika familia kuna watu Bwana huwa anainua kama taa, na hao ni watu wa kulindwa. Kuna watu Bwana huwa anainua kama waymaker, hao ni watu wa kulindwa. Kuna watu huwa wanainuliwa kwa familia kama breadwinner, na hao ni watu wa kulindwa. Daudi anaambiwa kama sio Abishai mwana wa Zeruia, Israeli sasa wangekuwa gizani, lakini ameua Goliathi. Mimi natangaza Ishbi-Benobu, hata kama akona miaka ngapi, natangaza leo atashuka. Nasema leo atashuka. Kuna mtu unanifuata hapa kwa TV saa hii, nataka uelewe kaya kwamba Bwana ametumana kwako tuangamize huyu Goliathi. And some enemies wanahitaji left hand man. Kama akungekuwa na Abishai mwana wa Zeruia, Daudi angeweza, angeuawa na huyu mtu. Leo nataka kupatikane mtu na uchukue new sacrifice. Kuna dhabihu ambazo hazitoleangwi tu, hizo zinatoleangwa kukiinuka a new enemy. Na ile namba nataka saa hii ujiconnect hapo, maana tunaendelea na ibada hii. Nataka uchukue namba hii na utume sacrifice yako ujiconnect. Sometimes huwa tunakosa kuambia watu ya kwamba sacrifice ni mkono unaendeanga baraka na unaleta. Sacrifice ni mkono huwa unainuka kwa anga, unapiga Ishbi-Benob na unamuweka chini. Sacrifice huwa inatengeneza njia, na tunatumia ile namba yetu ya kawaida ya 0713, nadhani unaijua 0713 541800. I think that is the number 0713 541 800. Nataka ujiconnect kwa ujumbe huu tunapoendelea, na nataka watu wa phase 1, unaweza ukasimamisha sacrifice ambayo inaweza ikatandika adui wa mlangoni. Bible inasema Psalms 50, chapter number 50 and verse 1 and verse 5, 50 verse 5, ya kwamba unikusanyie wacha Mungu wangu wale watakubali kufanya agano na mimi kwa dhabihu, na mimi nitaamuru mbingu ipeane haki yao. Kumbuka ya kwamba tunapoingia vitani tunatumia silaha. Bible inasema mkuki wa Ishbi-Benobu ulikuwa na kilo ngapi?
Kilo 300.
Kilo 300. Hiyo ni mkuki, na hiyo ilikuwa ni mkuki wa kuangamiza mtu mmoja anaitwa Daudi. Sometimes tunahitajika kuchukua a strong sacrifice. Dhabihu iko na uzani. Dhabihu inaweza ikaprovoke vitu katika ulimwengu wa roho na ikapiga adui ikamuondoa. Some sacrifices zikisafiri kwa anga huwa zina silence strong sickness, huwa inafunga malango ya premature death. So nataka ujiconnect tunapoendelea, na ngojea dhabihu yako, na wakati unatuma hiyo dhabihu yako nitakuwa hapa nikikuangalia nione ni nini kinaendelea, na mimi nitakubariki. Naona hapa tuko wengi sana wale wanaendelea kufuatilia. Tuko na Betty Chepkurui, Bwana kubariki sana na kuona. Tuko na mtu kama Gasheri Jackson, may the Lord God bless you. Peter Mwenze, Bwana kubariki sana. Tuendelee na kuingia. Reverend Moses Ndungu, God bless you. Naona tunaendelea vizuri. Peter Mwenze, we ndiye huyo, naona unafuatilia. We can't hear you now please. Okay, tutengenezewe ka sauti vizuri ili sauti ikuwe salama. Yeah, amen, amen. Peter Mwenze uko ndani. Onesmus Muli, God bless you. Endelea kufuatilia. Gladys Mwangangi, may the Lord God bless you. Tafadhali nataka tujiconnect, tuko kwa Family Deliverance Part 1. Namba ni 0713541800. Iko hapo kwa screen. Endelea kujiconnect na hiyo dhabihu yako inene kwa sababu yako, na itaangamiza adui mpya. Wakati Bwana ataona kumeanza kuinuka new enemy, pia atainua new fire fighters to rescue your life. Point ya kwanza nimesema killing every family giant. Kuna majitu kwa familia, wasipoangamizwa watazuia mbegu mpya, watazuia mambo mapya. Kukiwa na jitu wanatawala kwa familia, hao ndio wao wanazuia revelation isiingie kwa watu. Hao ndio wao wanazuia wale watu wako na new vision, new dreams wasija wakainuka kwa familia. These giants huwa wana block malango ya kuingiza baraka. Wao ndio wao wanaapa, wanasema hakutainuka mtu ako na uwezo wa kutetea familia. Tuko hapa to make sure wameondolewa. Point number 2, as we are dealing with the family deliverance. Number 2, destroy that spirit of Jezebel. Mlango wa pili ni kuangamiza roho ya Jezebel. Roho ya Jezebel ni ile spirit ya witchcraft. Some family wamekuwa under control ya uchawi, na 3/4 ya ile vita familia nyingi wanapitianga huwa inatoka kwa uchawi. Unaweza kuta katika jamii umeenda kuzaliwa, umezaliwa na nyota kubwa, lakini umezaliwa kwa familia ambayo iko na altar ambayo haikutaka kuona waimeka. Unaweza zaliwa na mbegu kubwa, nyota kubwa, lakini unakuta madhabahu ya mahali umezaliwa, misingi ya mahali umezaliwa, umezaliwa mahali pabaya. Nataka uangalie maisha ya Yesu Kristo. Watoto walikuwa wanazaliangwa vizuri, lakini wakati Yesu anazaliwa amekuja na nyota kubwa kuliko nyota zile zingine. Na Bible inasema wale astrologer waliiona hiyo nyota, na pia adui wa nyota za mji mfalme pia akaiona na akataka kujua mtoto amezaliwa wapi. Angalia, Bible inasema alitoa amri, wakasema watoto wote wauawe. Kwa nini watoto wauawe? Ni kwa sababu alikuwa ashaiona nyota ya mtoto huyo. Ni nyota ya kifalume, ni nyota ya kupigania jamii. Na Bible inasema akasema watoto wote wauawe. Angalia enzi ya Musa alipozaliwa, the same case iliapia tena, watoto wote wa miaka 2 waangamizwe. Why? Moses alikuwa deliverer. Moses alikuwa mkombozi wa Israeli. Na hapa ndipo unaona tunafuata. So point ya pili, wakati tunapambana na family deliverance, destroy that spirit of Jezebel. Nataka tusomee hapo mlango wa pili, mstari andiko la pili, Mika chapter 2 verse 12. Mika chapter 2 verse 12. Bible inasema I will destroy your witchcraft. Lazima tuangamize uchawi, kwa sababu uchawi huwa ina block a good highway. Uchawi huwa unazuia watu wazuri. Mtu angekuwa governor, mtu angekuwa senator. Uchawi ikiinuka kwa familia huwa inawinda ile mbegu ambayo imebeba ukombozi. Huwa inawinda wale wana ambao wako na uwezo wa kupigania wengine, wale wako na uwezo wa kuangamiza majitu, wale wako na uwezo wa kuleta madigrii kwa familia. Mahali uchawi inaongeanga hakunanga mwangaza, hakunanga tumaini. Mahali uchawi inaongea hakuna ndoa. Na ndio unaona tunazungumzia family deliverance. Any witchcraft inainuka kwa familia huwa inapiga mbegu nzuri, inapiga wakombozi wa jamii ili wasije wakainuka. Tusome ile maandiko, pastor, inasemaje?
Mika kifungu cha 5 mstari wa 12.
Mika kifungu cha 5 kuanzia mstari wa 12.
Nami nitakatalia mbali uchawi.
Bible inasema God himself, he will destroy witchcraft.
Mungu mwenyewe ataangamiza uchawi.
Usiwe mikononi mwako, wala hutakuwa tena na watu wenye kutabana.
Usiwe kwa mikono yetu. Na uchawi hautakaribia tena kwa familia yako. Hautabaki kwa watu wenye kutangamana. Kizungu inasema I will destroy your witchcraft and you will no longer cast a spell. Kwa hivyo mahali ambapo tumeingiza madhabahu ya Mungu, madhabahu ya shetani inaanzanga kuporomoka. Maana tusipo deal na witchcraft, utakuja ukute hakuna future, hakuna mbegu ya kukomboa kesho. Na unajua mbegu ile kubwa ikiuawa leo, kesho hatutakuwa na leaders, kesho hatutakuwa na future preachers, kesho hatutakuwa na future prophets, hatutakuwa na watu wa kutuongoza. Lazima tupambane na uchawi. Natangaza mahali popote kuna mkono wa uchawi umesimama malangoni. Ezekiel 11 kuanzia mstari wa kwanza, Bible inasema ya kwamba na katika lango niliona watu 25, na miongoni mwao kulikuwa na wakubwa wawili, Yaazania mwana Azuri na Pelatia mwana Benad. Na Bible inasema na hawa ndio wakuu wa watu, hawa ndio wale watu watungao uovu ndani ya mji huu na kutoa mashauri mabaya. Ukiona familia inashuka, kuna muhusika. Ukiona familia haina mwangaza, kuna ule anazima mwangaza. Niko hapa nitangaze katika jina la Yesu Kristo, kila uchawi wa mafundo tunauangamiza katika jina la Yesu. Nasafiri kwa anga ya familia za watu, nasafiri kwa anga ya villager, natangaza kila powers from your villager, I scatter by fire. Natangaza kwa mkono wa Bwana na kwa mafuta iliyo juu yangu, kila madhabahu imeinuliwa upya ipambane na ukoo yako. Niko juu ya hii madhabahu. Bible inasema First Kings chapter number 13, akatoka mtu wa Mungu kutoka nchi ya mbali na akaja mpaka Bethel. Alitoka Yuda kwa neno la Bwana. Huyo mtu alikuwa amepakwa mafuta ya kupambana na madhabahu iliyokuwa ina control the whole city. Maandiko inasema katika Betheli akungeinuka mtu ako na usemi. Nataka upeleke pale pastor, tuone mtu wa Mungu alipoingia alisemaje. Bible inasema alipoanza kuongea alisema, madhabahu, madhabahu, madhabahu. Wakati kuhani nabii alikuwa anaongea, the power of God ikaakambani maneno ya kuhani na ikasafiri, ikaanza kung'oa madhabahu za villager, ikaanza kutafuta zile nyota zilikuwa zimezikwa. Nabii akiongea alisema kutainuka mtu katika madhabahu haya na atawachinja. I am here to slaughter any anti ya mtu yule anasimamianga kuanguka kwenu, anayesimamia kusiinuke mwanamke wa nyota kubwa kwa ndoa, kusiinuke hawaymaker, kusiinuke a game changer kwa familia. Waliamua ya kwamba apata inuka mtu aya kadaginana. Hebu tusomee maandiko hiyo inasemaje, man of God?
Biblia katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza 13 kuanzia mstari wa kwanza.
Wafalme ni wa kwanza 13 inasemaje, man of God?
Na tazama, akatoka mtu wa Mungu katika Yuda kwa neno la Bwana,
Tazama, akatoka mtu wa Mungu katika mwingi kwa neno la Bwana, akafika Betheli.
akafika Betheli.
Sasa Betheli, usisahau hii Betheli ni ile ya Abrahamu miaka ya zamani, alikuwa ameinua madhabahu. Bible inasema ya kwamba baada ya kuinua madhabahu hapo, siku moja kijana yake, kijana ambaye ni mjukuu, alipita pale, jua ikatua na ile madhabahu alikuwa ameinua Abrahamu. Yakobo akafika hapo ikamrescue na akainua ile madhabahu upya. Sasa Bible inasemaje? Rudia tena, akatoka mtu wa Mungu kutoka wapi?
Katika Yuda kwa neno la Bwana.
Naona watu wanafuata tena zaidi na zaidi. Bwana akubariki Mwenze. Gladys Mwangangi, God bless you. Peter Mwenze, endelea kufuata. Nataka uniandikie hapo kama tuko pamoja, na uendelee kutuma sacrifice zako. Namba ile tunaingia nayo kwa madhabahu wakati tuna deal na strong family altars ni 0713 541 800, 0713 541 800.
Unaweza ukaniandikia message hapo kama unabarikiwa, na pia unaweza ukajiconnect wakati tuna deal. Kuna dhabihu zikishawekwa kwa madhabahu zinaenda kwa anga, zifungue mlango. Katika part 2 nitazungumza kuhusu power ya sacrifice na vile huwa ina deal na roho ya mtu. Ni nini sacrifice italeta, itaconnect mtu wapi na italeta nini kwako na kwa ukoo yako. So tunapoendelea, kindly unaweza unapoendelea kufuata hapo, tuma sacrifice yako. Niko live, niko hapa nikutamkie baraka. Ukimaliza kutuma dhabihu yako, unaandika message hapo kwa hiyo namba, utapata maombi, tukurekodie maombi mazito na italeta baraka kwa mikono yako. Sacrifice huwa adui. Dhabihu ikiwa kubwa itanyamazisha maadui wakubwa. Sacrifice huunda covenant mpya yako na Mungu wako. Dhabihu huwa inaenda mahali maombi ifiki. Dhabihu huwa inateta na wale uteta na wewe. Sacrifice. Na ndio naona Mungu alitumia mwanae wa pekee akasimama akatolewa kama sacrifice kurescue maisha yetu. Sijui nani anaingia mtu wa kwanza, naongojea nione nani anaingia mtu wa kwanza. Wakianza kuingia nitatamuka kwako baraka na mambo itakuwa salama katika jina la Yesu Kristo. Tusomee tena, man of God.
Na tazama, akatoka mtu wa Mungu katika Yuda
Tazama, akatoka mtu mtu wa Mungu katika Yuda kwa neno la Bwana.
kwa neno la Bwana, akafika Betheli.
Na Bible inasema huyo mtu wa Mungu alitoka mbali kwa neno la Bwana na akafika Betheli.
Naye Yeroboamu alikuwa akisimama.
Sasa Yeroboamu huyu ni mwanaume ambaye alikuwa ameraise altar yake pale Betheli na alikuwa amezoea kufukiza uvumba. Na Bible inasema ibada za Yeroboamu akishafika kwa madhabahu alikuwa anatumia woiwanzevu, ile uchawi ya kupuliza. Akishapuliza uchawi yake, anaongea vitu zito zinasafiri kwa anga, zinakamata familia, zinakamata kampuni za watu, zinakamata familia, zinakamata mapasta, ina bloko madhabahu za watu. Nakuta hakuna breakthrough, hakuna kuhani angeinuka. Bible inasema uovu ukawa umeenea, lakini Bwana akatumana. Endelea hapo chini, pastor.
Mstari wa pili.
Mstari wa pili.
Basi mtu huyu akapiga kelele juu ya madhabahu kwa neno la Bwana akasema,
Mtu huyu akapiga kelele juu ya madhabahu kwa neno la Bwana. Na niko hapa nipige kelele, niseme hiyo madhabahu haitarudi kukula mtu mwingine kwa familia yenu. Hii madhabahu nazungumzia kila Jeroboamu in the family, kila Jeroboam in your family, natangaza watashuka leo, na zile madhabahu wanatumianga leo, nakalia farasi wa moto, nashuka kwa village, ninakuja kutafuta Jeroboamu wa kwenu. Orale lebekendo kalokikatebrieta, natangaza nakalia farasi wa moto na ninashuka kwenu mahali Yeroboamu alipanda irisi zake. Nimekuja kuachilia unstoppable fire. Ni wapi Yeroboamu alizika nyota? Ni wapi Yeroboamu alikamata family highway na hakuna mtu wa kupita? Akaja mtu wa Mungu amejaa mafuta, akafika Betheli. Niko Betheli sasa, ninainuka kwa anga ya kwenu, nasafiri kutoka hapa ninaenda mpaka Nigeria, mahali roho yako ilikamatiwa, naachilia unstoppable fire. Ninapiga madhabahu, nimekuja kung'oa, nimekuja kutawanya kila Jeroboamu na kikosi chake. Natangaza watashuka leo, ninachinja Yeroboamu. Wakati nabii alikuwa anaongea, Bible inasema alisema, madhabahu, madhabahu, kutainuka mtu katika hii nyumba na atawachinja makuhani wa mahali pa juu. Na Bible inasema hiyo madhabahu umezoea kupanda itapasuka mara mbili. I can hear in the voice, in the spiritual ears. Nasikia sauti ikipasua madhabahu kwa village, ikipasua madhabahu inayo demand damu kwa ukoo. Nasema nasikia sauti Inaendelea kusafiri kwa anga, inaendelea kutetemesha kwenye walizika kalabasha, kwenye walizika nguo za ndani, kwenye walizika nywele. Niko kwa vile nja, nimekuja kutafuta nyota za wanao. Kuna watu wameingia town, lakini Yeroboamu amekukamatia kwa vile nja, alizika nyota. Kuna watu wameanza biashara, lakini nyota zao zimefungiwa kwa vile nja. I am here under this anointing to declare, let that witch die. Let your Jeroboam go down. Let your Jeroboam die now by fire. Watakufa kwa macho nikiona. Ninawashusha. Kuna madhabahu nimeanza kutetemesha. Kuna nyota zimeanza kutoka. Kuna uzao ulizuiliwa. Natangaza kwa ibada ya mchana, uzao wa mtu unaachiliwa. Kuna nyota zinaachiliwa. Kuna familia inaachiliwa. Kuna ndoa zinaachiliwa. Kuna kampuni zinaachiliwa. Ni Yeroboamu alikuwa amekuzuia. Nimekuja nikiwa nimejaa mafuta. Under this anointing, I have come to crush that family altar. Nasikia sauti zimeanza kuporomoka. Sijajua ni wapi mwanao amekamatiwa. Niko hapo. Kuna seli zinaporomoka. Kuna minyororo inakatika. Every Jeroboam in your family, let them catch fire in the name of Jesus, the Son of the living God. I have come to destroy that family witchcraft. Mahali uchawi inaongea, Pastor Alois, hakunanga nyota.
Hakuna nyota.
Watu hawawezi wakaoa wakakaa kwa ndoa zao. Mahali uchawi ime take over na watu wengi hawajawahi jua kwa nini mtu aolewe na ndoa imkatae. Shinda iko hapa. We ulitoka kwa village, lakini Jeroboam akuachilia mtu wako. Sasa ni mwili ilienda kwa ndoa. Nyota iko kwa village, kwa nyungu ya mtu. Nashuka kwa village na upanga wa Bwana. Alisema Eliya, ujinga huu lazima tuufikishe mwisho. Na aliwaambia kesho asubuhi tupatane Karmeli, ili Mungu atakayeabudiwa from today tufunge chapter, tujue ni Mungu mgani ataabudiwa. Ashukuriwe Bwana wa Eliya, Mungu wa Eliya ajibuye kwa moto. Eliya aliamini Mungu wake. Oh, thank you Holy Spirit of God. Ashukuriwe Bwana anayeinua kizazi kipya. Sijajua anaongelesha nani, lakini Bwana ananiambia anainua kizazi kipya. Kuna kizazi cha Eliya Bwana anainua. Kuna Gideon generation inainuliwa ya kwenda kumalizana na uchawi wa Wamoabu. Nasema kuna kizazi kipya cha Daudi kinainuliwa, kizazi cha Abishai mwana wa Zeruya. Ni kizazi kitakwenda kutana round anga, ni kizazi kitafunga evil register na kifungue register mpya. Kizazi kitatetea kizazi kingine. Hiki kizazi kinaitwa waymaker, hiki kizazi kinaitwa game changer. Oh, watabadilisha ile game, ile mchezo imekuwa ikiendelea. Nimekuja na hiyo mafuta, sijui naongelesha nani, lakini Bwana ananiambia wakati umewadia kuinuka a new breed itatetea familia. Alienda wapi Daudi aliyeua Goliathi? Bwana anasema anainua Daudi mwingine. Alienda wapi? Wana wa Daudi wako wapi? Wale wanaitwa Abishai wanapiga Ishbi-Benobu na kumwangamiza. Daudi hakuwa na mtu mmoja, kuna majamaa wengine watatu. Daudi alipoona kiu, Bible inasema na akatamani, akauliza, nipate wapi mtu mmoja atakayeingia kwa Wamasai anichukulie ng'ombe? Daudi ni kiu aliona na alitaka maji. Bible inasema na wale majamaa wakiwa watatu, orali bikapagadababriena, wakainuka majamaa watatu wakashuka kati ya Wafilisti, na Bible inasema wakapiga Mfilisti na wakachota maji wakaletea Daudi. Wako wapi wana? Wanaweza wakapenetrate kwa Wingu wakaleta revelation. Kiko wapi kizazi ambacho hakitaogopa Goliathi na generation yake? Mahali kuna Goliathi kuna generation yake. Mahali kuna Daudi kuna generation ya Daudi. Mahali kuna Yusufu kuna generation ya Yusufu. Walienda wapi? Aragi tamana makadabinana. Uchawi itapeana njia. Nimekuja kuangamiza Jeroboamu na madhabahu yake.
Samueli wa pili 23 mstari wa 16.
Samueli wa pili 23 mstari wa 16.
Basi hao mashujaa watatu.
Hawa ndio mashujaa Bwana amenituma kuinua kwa ibada ya mchana. Na sijui kama uko ready, kwa sababu kuna silaha mpya naenda kuachilia kwako. After ibada hii kuna kwenda kuinuka a game changer generation. Kuna kwenda kuinuka a David generation. Watu wako na uwezo wa kuendea maji. Inasemaje, man of God?
Basi hao mashujaa watatu wakapenya jeshi la Wafilisti,
Mashujaa watatu wakapenya jeshi la Wafilisti
wakateka maji kutoka kile kisima cha Bethlehemu
na wakateka maji katika kisima cha Bethlehem. Listen to me. Kuna mahali baraka yako imewekwa. Pastor Alois, mahali baraka iko pamezungukwa na Al-Shabaab.
Yeah.
Tunahitaji spiritual Talibans. Tunahitaji majasusi wa kiroho. Watu wako na roho tofauti na roho ya wanadamu wa kawaida. Watu hawaoni the same na watu wa kawaida. Watu hawafikirii the same na watu wa kawaida. Watu wanafikiria beyond what men can think. Bible inasema Daudi alipoona kiu akatamani, akauliza nipate wapi? Bible inasema wale majamaa watatu wakapenya katikati ya Wafilisti. Oh, thank you Holy Spirit. Na wakaingia katika kisima cha Bethlehem. Walifanya nini?
Wakateka maji kutoka kile kisima cha Bethlehemu
Wakateka maji kutoka kwa kile kisima cha Bethlehem
kilicho karibu na lango, Wakayachukua.
kilicho karibu na lango. Bible inasema na wakayachukua maji na wakamletea Daudi.
Wakamletea Daudi, Lakini yeye hakutakabali kuyanywa.
Hata usiende zaidi hapo. Wako wapi hawa watu? Hiki kizazi kiko wapi? Nasikia Bwana anainua hicho kizazi. Watu ambao wataenda beyond, watasafiri zaidi ya kule kumewahi safiriwa. Vijana wameangalia wakaona hatuna mtu anaweza akatutetea. Kukainuka kizazi kinaitwa Gen Z, New Generation. Majamaa wanasema tuue vizazi vyetu, watakuta historia tulikufa tukipigania uhuru wetu. Wanasema tuue, lakini spirit yetu itatutetea hata kama hatutakuwa hapa. Damu yetu itaongelelea watoto wetu na itawaongelesha. Kizazi ya kiongopi. Hiki ndicho kilikuwa kizazi cha Daudi. Ilikuwa ni David Gen Z generation. Wakapenya katikati ya kisima. Wako wapi hao watu? Kanisa imekosa mtetezi. Serikali inataka kufunga malango ya kanisa, inataka kutucontrol. Oh my God, ninaomba Mungu atuinulie kizazi cha Daudi. Kinaweza kupenya kwa ukuta, kinaweza penya kwa anga kikabadilisha mambo. Wako wapi hao watu? Oh, thank you Holy Spirit. Ninaomba kuinuke hiki kizazi, kiangamize mchawi na kirudishe barabara, kirudishe baraka. Ninaendelea kuwind up. Ninajua umekuwa hapa ukitusikiliza, najua umekuwa ukitufuata, na nimezungumzia tu point mbili. Huu ujumbe ni wa part 1, tutaenda mpaka karibu part 2 kwa neema ile Yesu Kristo atatupatia, maana tunapambana tutafute ukombozi wa jamii mpaka haki ipatikane, na ninajua ya kwamba kizazi kitakombolewa. Pointi ya tatu ambayo ndio nitamalizia nayo part 1 ni ile tunaita wakati tunakomboa kizazi chetu, family deliverance. Lazima kama mkombozi wa ukoo yako, you must carry a high voltage power and anointing. Carry a high voltage power and anointing. Ndio tufaulu kukomboa hiki kizazi. Lazima kupatikane watu hawatatembea na neema ya kawaida, wanatembea na high revelation.
High power, unstoppable revelation. Lazima wawe na roho tofauti na ile roho inabebwa na watu wale wengine, watu ambao kizazi ya kilali, kizazi cha kuendea ukombozi kilete. Walisema baba yetu Daudi usiamuke hapa, we will go on your behalf, we will fight on your behalf. Hiki ni kizazi ambacho kimebeba high voltage power. Na mahali popote unanifuata, nataka nisomee hiyo maandiko 1 Samuel 16:1. Ninapo wide up 1 Samuel 16:1.
Samueli wa kwanza 16 mstari wa kwanza.
Yes.
Bwana akamwambia Samueli,
Bwana akamwambia Samuel,
hata lini utamlilia Sauli ikiwa mimi nimemkataa?
utalilia Sauli? Kuna generation Bwana anakataa, maana haiwezi ikakomboa watoto wetu. Nasema kuna wazazi Bwana ataondoa. Kuna waimeka waliwekwa mbele watusaidie na wakames. Thank you Holy Spirit. Kuna kizazi tulitegemea, kuna watu tuliweka mbele. Hii serikali ikianza, kuna majamaa walienda wakakula ikuluni na wakasema tutatetea kanisa, lakini sasa hawateti. Hatuna mtu wa kutuzungumzia. We must rise up. Bible nasema, anamuuliza mpaka lini utalilia Sauli
Sauli, ikiwa mimi nimemkataa asiwamiliki Israeli?
ikiwa mimi nimemkataa? Asiwamiliki Israeli.
Jaza pembe yako mafuta,
Jaza pembe yako mafuta.
uende, nami nitakupeleka kwa Yese
Na mimi nitakupeleka kwa Yese, nitakupeleka kwa Maina Mkikuyu,
Mbethlehemi, maana nimejipatia mfalme
kwa sababu nimejipatia mfalme kwa nyumba yake.
katika wanawe.
Na wale mfalme Bwana ananguza ni Daudi. Daudi anahitajika sasa. Connect kwa ujumbe huu. Nimezungumza kuhusu family deliverance. Wewe ndiye Bwana anaangalia ukakomboe nyumba yako. Hii nyumba haina mtetezi. Hiki kizazi hakina mtu wa kwenda alete ripoti nzuri. Hii familia haina mtu wa kuwafusha Jericho. Ako wapi Yusufu? Bwana anatafuta Yusufu mchana wa leo, na ni wewe naongelesha. Kindly tengeneza sacrifice yako. Nataka niombee mtu, na wale watu ninaombea, utasimama na dhabihu yako, na ile dhabihu nakwenda kutuma ita create mlango kwa niaba ya kizazi chako, ita fight for your business, ita create new spirit. Kuna mahali hatuwezi ongea, lakini dhabihu inaongea. Kuna mito hatuwezi fuka, dhabihu itafuka. Kuna majiant hatuwezi pambana na wao. Kunahitajika kuinuliwa madhabahu mpya ambayo itazungumza. Kitabu cha Kutoka chapter number 19 mstari wa 30. Bible inazungumza kuhusu dhabihu. Inasema ya kwamba, tusomee hapo pastor. Kuna mahali Bible inasema ya kwamba na utachukua dhabihu kutoka kwa mikono yao. Exodus 19:30. Tunaanza 19:16. Utachukua hizo dhabihu kutoka kwa mikono yao ziwekwe kwa niaba ya kazi ya ukuhani. Umeiona?
Bado kidogo.
Pastor akituangalilia, dhabihu yako inakwenda kuongea. Nataka nikuombee. Najua umefuata ujumbe huo na nimepakwa mafuta kubadilisha. Niruhusu niingie kwa anga. Nitasafiri mpaka mahali placenta iliwekwa. Nitaenda mpaka ile siku ulizaliwa. Kuna power naleta kwako. Hapa kwa nyumba hii kisirani inaondoka. Hii kitu ilipandwa kwa mchanga na inaongeanga mpaka wa leo. Natangaza kama kuhani wa Bwana, huyo Daudi alinena na akauliza ako wapi atanitetea. Bible inasema Abishai mwana wa Zeruia aliongea, Daudi akapona. Nataka niingie kwa nafasi kama Abishai, nitapiga adui wa kwako. Connect to collect your blessing. Allow me to bless you. Baba, nataka nizungumze. Ninaongelesha dhabihu ambayo inaletwa kwa hii madhabahu. Katika jina la Yesu Kristo, nakamata kila Ishibenob ambaye ameinuka kuua Daudi. Ninaua muuaji. Ninapiga madhabahu ambayo iko na miaka mingi kukuliko. Nachukua upanga mpya, naangamiza kila family giant, Every family destructor, I kill all of them in the name of Jesus Christ, the Son of the living God. Natangaza hizi dhabihu ambazo zina connect kutoka kwa hii madhabahu. Natangaza hiyo dhabihu yako, hiyo 5,000 yako ikapiga adui kwa mlango, hiyo 1,000 ipige adui kwa mlango, hiyo 500 iangamize Ishibenobu kwa anga yako, ipige madhabahu katika anga ya roho, iondoe malango ya kuzimu. Natangaza kila dhabihu iko na kiu ya kunywa damu, na ipiga na kuiporomosha kwa ghafla, na ipiga na kuipasua vipande vipande katika jina la Yesu Kristo. I speak a blessings upon your life. Natangaza hautakufia kwa barabara, hautazimwa. Walisema Daudi asiende kazini, taa yake isizimwe. Natangaza hata wakiinuka hawatakuweza, hata wakipanga ibada hawatakuweza. Kila sacrifice imetolewa ya kuzima taa yako, natangaza kupitia kwa hii dhabihu umeweka kwa madhabahu, natangaza hawatakuweza in the mighty name of Jesus Christ, the Son of the living God. Nataka sasa nipeane nafasi ya mtu kuachilia sadaka yako. Namba ndio hii kwa screen, unaiona hapa chini. Namba ndio hii hapa chini, unaiona hapa chini. Nataka uweke sacrifice yako hapo, na Bwana akuconnect na mlango wa baraka katika jina la Yesu Kristo. Nitakataka kujua ni watu wangapi ambao wanaingia. Anza kuingia sasa. Kuna maandiko nasomewa hapa na pastor
Katika kitabu cha Kutoka 30 mstari wa 16.
Kutoka 30 mstari wa 16.
Nawe utapokea hizo fedha za upatanisho
Fedha huwa inaunda mlango wa connection. Fedha ya upatanisho, sacrifice ambayo unaachilia. Bible inasema ni dhabihu ya upatanisho.
mikononi mwa hao wana wa Israeli na kuziweka kwa ajili ya utumishi wa hema ya kukutania,
Mikononi mwa hao wana wa Israeli. Bible inasema ni dhabihu itawekwa kwa sababu ya kazi ya utumishi. Dhabihu yako itakapohubiria mtu wako Amerika, dhabihu yako ihubirie mtu wako Narok, ihubirie mtu wako Kenya, ihubirie mtu wako Uganda, ihubirie mtu wako Tanzania, South Africa. That is sacrifice. Bible inasema utachukua hizo fedha za upatanisho kutoka kwa mikono yao na iwekwe kwa ajili ya kazi ya utumishi wa hema.
ili kwamba ziwe ukumbusho
Dhabihu yako itakuwa ukumbusho mbele za Bwana.
kwa ajili ya wana wa Israeli mbele ya Bwana, ili kufanya upatanisho kwa ajili ya roho zenu.
Ili ifanye upatanisho kwa ajili ya roho yako. Connect to collect your package of your blessings. Naongojea sadaka zako. Nitataka kujua ni nani anaingia ili nipate kumbariki, niachilie baraka kwa anga yake, na ninajua mambo itakuwa mazuri. Amen and amen. Naona watu wameanza kuingia. Yes, tuendelee kuingia. Sacrifice yako inaendelea kufika. Kuna watu naona kabisa, Bwana wabariki in the name of Jesus Christ, the Son of the living God. Kuna watu wanaendelea kuingia. Bwana akubariki. Bwana akubariki. Ya, nimeona tunaendelea kuingia. Tuendelee kupenya. Kuna watu wengi kwa online. Endelea kuingia. Namba ni hiyo tu tumekuwekea hapo chini. Dhabihu yako ikufanyie upatanisho. Ujumbe huu wa kuangamiza family giant, lazima wapeane njia ya family deliverance. Kuna vile hautaweza kukombolewa kusipokuwa na madhabahu iko na usemi. Dhabihu ni mkono unaendeanga baraka unaleta. Dhabihu ni mkono huwa unapigananga vita. Kuna anga hatuendi kusipokuwa na sacrifice. Nguvu ya madhabahu ya mtu ni ile dhabihu umeweka. Tuendelee kuingia. Ya, naona watu wanaingia. God bless you. Bwana awabariki. Bwana awabariki. Bwana awabariki. Na kungoja wewe ndio nitamatishe. Bwana akubariki. Ya, watu wanaendelea kuingia. Bwana awabariki. Pigania familia yako. Weka sacrifice inene kwa niaba ya watoto wako. Kuna mito ifupi na miguu. Hapo ni dhabihu itaongea. Kuna magiant kwa anga, hawasikii lugha ya kawaida, wanasikianga lugha ya sacrifice. Yes. Nakwambia ukweli, tuendelee kuingia. Tuendelee kuingia. Ujumbe huu utatetea familia, utatetea jamii zenu, utatetea mtu, utatetea mke wa mtu, utatetea mume wa mtu, na Dhabihu hiyo itatetea biashara ya mtu. Nataka ku wind up kwa ujumbe huo wa family deliverance. Kindly endelea kufuatilia.